Yesu aligari pate pale ulipo na karibu sana katika Talk Time ya Isanamu TV. Talk Time ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na Talk Time ya leo kama kawaida, waga swagi peke yangu kila siku na naileta mtu ambaye ana uzoefu kwenye mada fulani ambayo nitakuwa nimeiandaa. Na siku ya leo tumepata fursa ya kuwapokea watu wawili muhimu sana katika jamii yetu. Mmoja ni mwalimu ambaye anaitwa Gadi, ni mwalimu katika dini ya Kikristo. Ana uzoefu sana, alibobea sana kwenye mambo ya kidini ya Kikristo. Lakini pia upande wa pili kuna mwalimu ambaye anajulikana sana kwenye jamii ya Kiislamu, anaitwa ni Hamza Mahane. Huyu ana uzoefu sana katika mambo ya kidini ya Kiislamu. Sasa kama ulivyojua mwenyewe tayari umeshajua mada ni mada gani, sababu tuna Muislamu na tuna Mkristo vile vile. Na mada ya leo si nyingine, Yesu na Muhammad ni akina nani? Na hapo katika Yesu na Muhammad ni akina nani, tutajaribu kuingia kwa undani zaidi, kuchambua zaidi, ili nyinyi, mimi na wao tuweze kuelimishana zaidi, si kwa kubishana. Hapa tunakuja kuelimishana kama kawaida, jinsi kipindi kinavyotuelekeza. Kwanza kabisa tuwakaribishe ndani ya studio za Isanamu Media. Karibuni sana waheshimiwa.
Naam, asante sana pia tumekaribia.
Yes, huyu anaitwa Gadi. Gadi, karibu sana.
Asante sana, nimekaribia.
Familia, majukumu ya kazi.
Salama kabisa. Mungu anasaidia.
Yes, asante sana kwa kuja.
Ndiyo, ndio. Asante pia kwa kuniona.
Hamza Mahane, habari za mitikasi huko?
Binafsi mimi namshukuru Mungu na mambo yanaenda vizuri sana.
Yes, hawa ndio wageni wetu kwa siku ya leo ndani ya Talk Time. Na tunaanza kwanza na swali upande wa kulia, yani tunaanza kwa Mwalimu Gadi. Yesu ni nani?
Yesu ni nani? Yesu ni Mungu. Sina mengi ya kuongezea zaidi hapo. Yesu ni Mungu. Acha tuachie tu hapo.
Mimi nataka uingie kiundani kwa sababu nataka tuingie kiundani, yani tu unatoa ufafanuzi zaidi. Unaona Yesu ni nani na wewe upande wako unahisi Muhammad ni nani vile vile. Yaani unapiga maswali mawili kwa mpigo.
Ndiyo, ndiyo. Kwa gisi ningesema Yesu ni Mungu. Na kama gisi ulisema mtu aingie kiufafanuzi, kwa ngambo yetu sisi wa Kristo, huwa ukiangalia hata Biblia na Agano la Kale na Agano Jipya. Na ukishasoma mkitabu cha Warumi 3, Biblia inasema ya kuwa wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu. Wakati wote walifanya dhambi wakapungukiwa na utukufu wa Mungu, ilibidi Mungu atafute strategy au system ya kuweza kukomboa ulimwengu. Sasa mwanadamu wote pakakosekana mwanadamu ambaye atakaye komboa nini ulimwengu. Ndio pale sasa ukishaingia mkitabu cha Yesaya 17:14, Biblia inasema juu ya Emmanuel, yani Mungu mwanadamu. Kwa kuwa palikosekana mwanadamu ambaye atakaye komboa ulimwengu, ilimbidi Mungu avae mwili ili aweze kuja kukomboa ulimwengu, kwa kuwa kwa wanadamu wote palikosekana hata mmoja. Swali naye ambayo uliuliza kuhusu Muhammad ni nani? Kama wandugu zangu Waislamu, kwa njia ya wandugu zangu Waislamu, wao wanamwamini kama mtume wa dini hiyo ya Kiislamu. Kwa kuwa ukiangalia kitabu cha Qur'ani huwa kinasimamia sana kwa huyo mtume ambaye anaitwa Muhammad. Ndio kidogo ambayo naweza nikasema.
Okay, shukran.
Asante pia.
Hamza Mahane, upande wako tunaanza kwanza katika dini la Kiislamu. Muhammad ni nani? Na ukimaliza kumfafanua au kumuelezea Muhammad, na utupe mwanga kuhusu Yesu ni nani kwa mujibu wa dini ya Kiislamu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu pia kwa nafasi nyingine. Nina imani kwanza katika mjadala wetu ni mzuri ambao masiku mengi nilikuwa sijapata nafasi ya kukutana na mwenzangu Mkristo, na imani yake kubwa amemaliza kuitangaza kubwa ya Yesu. Lakini mimi kama kijana nijisikie fahari kwanza kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi najisikiaga faraja sana, na katika mada ambayo nimeiona imeletwa hii ya Mtume, kwangu mimi kama mwakilishi wa Muhammad nijisikia fahari iliyokuwa kubwa sana. Lakini swali limekuja kwamba Muhammad ni nani? Hili ndio swali limekuja. Muhammad ni mtume kama alivyotangulia mwenyewe mwenzangu kuzungumza, lakini tunaweza tukasema ni mtume kivipi? Hapa ndio kuna kazi, kwa sababu Qur'ani yenyewe inayo nafasi ya kujitetea Na kumwamini Muhammad katokea wapi na kwa nini tunasema kwamba Muhammad ni mtume pia. Manabii, ukisoma historia ya vitabu, kila nabii kabla ya kuja alikuwa anatabiriwa. Yesu alitabiriwa huko tupaache, na mpaka Muhammad alivyokuja alama zake zilianza kuonekana kwamba kuna nabii atakayekuja, ambaye nabii huyu ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qurani sura ya 3 aya yake 31, Mungu anaanza kuzungumza habari zake. Sawa, ikiwa kwamba mtampenda Mungu basi mfateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni Qurani pia. Lakini pia kinyume na Qurani zipo aya nyingi sana katika vitabu. Ukitaka kumjua Muhammad kiundani na kiuhalisia, zipo aya ukisoma Qurani sura ya 3 aya yake 49 pia. Hizi zote zinamuonesha. Qurani 21 aya yake 107 ili nimalizie kwa Muhammad. Mungu anasema hatukukuleta wewe Muhammad. Kwa hiyo Muhammad ameletwa na Mungu pia. Hii ni aya ya Qurani 21:107. Hatukukuleta, hatukutuma ili uwe rehma kwa ulimwengu wote. Haya ni maandiko. Lakini tuje kwenye Biblia kwa sababu umeuliza kwamba na Yesu ni mdadisi angalau kwa ufupi sana. Ukimzungumza Yesu, amezungumza mwenzangu hapa kwamba Yesu ni Mungu. Sisi Waislamu tunakataa, na hapa ndipo panakuja sintofahamu. Sintofahamu baina ya Waislamu na Wakristo sio vita, ni kwenye maandiko. Ametoa kitabu cha Warumi hapa kenye kuthibitisha kwamba Yesu ndiye Mungu. Na sio hilo, yapo maandiko mengi sana, Mawafilipi 2:5. Lakini panahitaji sasa akili za ziada za kujiongeza. Kama Yesu ni Mungu, tayari ashasema kwanza Yesu sijui alibeba dhambi. Hivi kweli Mungu anaweza akakuwa yuko na dhambi tena? Kwa sababu ukishasema Yesu ni Mungu, basi zaidi yake hakuna Mungu mwingine. Ukishasema mimi ndo mtangazaji wa Isanamu Media wa Kiswahili, yani zaidi yangu mimi ndio mimi, hakuna mwingine. Directeur general wa Isanamu Media, hakuna mwingine. Directeur, President de la Republique du Burundi ni mmoja tu, hakuna mtu mwingine. Na ukishasema Yesu ni Mungu, hakuna Mungu mwingine. Soma kitabu cha Yohana sura ya 2 aya yake 42. Yesu mwenyewe anasema, kama kweli mngelikuwa mnampenda baba yangu, basi mngelimwamini, kwa maana mimi Yesu nimetoka kwa Mungu. Sasa anatoka kwa Mungu gani? Na yeye ndiye Mungu? Hapo ndo pana pointi ya msingi hapa. Kwa sababu mimi naweza nikasema Yesu sio Mungu, lakini lazima niwe na vielelezo vya kuambatanisha ukweli wangu. Sababu hii kitabu cha Yohana sura ya 8 aya yake 42 ili nimalizie. Yesu akawaambia, kama Mungu angelikuwa baba yenu. Haya ni maneno ya Yesu tena kwa kinywa chake. Kama Mungu angelikuwa baba yenu, mngelimpenda. Sisi wote hapa tunasema hakuna mtoto wa shetani, hata huyu. Ndio maana Yesu anasema kama kweli mngempenda Mungu angelikuwa ni baba yenu, basi mngelipenda Mungu, kwa maana mimi Yesu nalitoka kwa Mungu. Atatoka kwa Mungu gani? Na yeye ndio Mungu. Mimi nadhani majibu ni hayo.
Shukran sana. Sasa Bwana Gadi, hapa upande wa Kiislamu wanasema kwamba Yesu sio Mungu.
Ndio.
Kuna baadhi ya maandiko ambayo ndugu yetu hapa alitoa kama shuhuda, yani kama vile anaelewesha watu wanaotutazama kwa siku ya leo.
Ndio.
Wewe upande wako unaweza kusema nini?
Unaongea jambo la maana, unasema kwa upande wa Waislamu, kwa upande wa dini la Waislamu.
Wa dini ndio.
Kwanza ukiingia kwenye neno Uislamu, sisi wote tuko Waislamu, kwa kuwa tafsiri ya Muislamu ni mtu wa amani.
Amani, unyenyekevu pia
Hatuko hapa mvita, hatuko hapa mnini, tunaletwa na amani.
Kweli.
Sasa ukiingia kwa neno Uislamu, sisi wote tuko Waislamu. Yaani Muislamu ni ile tu sasa, kutokana na dini hii inaitwa dini ya Waislamu, yani watu wa dini la wanyenyekevu, lakini sisi wote tuko Waislamu. Sasa unasema swali hilo kutokana na upande wa dini la Waislamu. Aliongea jambo lizuri sana, aseme kwa nini Yesu anaweza kuwa nimemsema ya kuwa ni Mungu, afu yeye anasema tena anatoka kwa nani? Kwa Mungu.
wa Mungu.
Anaongea jambo la maana. Na ndio maana Biblia inatuambia Yesu anasema mfuate nini? Nyayo yangu. Afete Yesu kuitwa Mungu ni vigumu kwa mwili na damu kufanya nini? Kuelewa. Kwa kipindi ambacho kinakwisha nilisema kuwa mambo ya kiroho ni vigumu kwa mambo ya kimwili kufanya nini? Kuelewesha. Wala Langage spirituel, samahani napenda kutumia French, langage spirituel huwa kulangage mondain au kulangage humain au kulangage charnel ni vigumu.
Haina shida.
Juu ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili ni vigumu hivyo vitu viwili kufanya nini? Kueleweshana. Akasema seme mimi nimesema kuwa Mwarumi ya kweli verse nisema kuwa ni Mungu. Hapana, kuelewa mzuri mzuri ile verse. Mwele verse nilisema ya kuwa wote walifanya dhambi wakapungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Kwa kweli tulikombolewa kupitia damu ya Yesu. Wakati tulikombolewa kupitia damu ya Yesu, kwa nini hapakuonekana ingine damu ya kuweza kuja kukomboa? Ni kwa kuwa damu zote zilikuwa chafu, hapakukuwa damu takatifu. Ilibidi pawe damu takatifu. Ndio ile verse nilitoa, nikatoa ku Isaya 7:14. Biblia inazungumza juu ya Emmanuel. Na ukiingia mutafsiri wa neno Emmanuel, yani ni Mungu mwanadamu. Sasa kwa nini Mungu mwanadamu? Na Biblia inakuja tena sema Mwezekieli ya kuwa Mungu hawezi akaishi na wanadamu. Ukimwona Mungu utafanya nini? Utakufa. Ndio maana Mungu akamwambia Musa, huwezi kufanya nini? Kuniona. Inaeleweka. Kwa kuwa ukiingia hata mkitabu cha Ufunuo Yohana, Biblia inakwambia hata maserafi, serafin, wale wa malaika ambao wanazunguka kiti cha enzi cha Mungu, ni vigumu kufanya nini? Kuangalia kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Wakiangalia ni moto. Yaani Mungu hawezi akaishi mwanadamu. Sasa Mungu ataishi aje mwanadamu? Ilimbidi Mungu awe mwanadamu purke aishi wapi? Mwanadamu. Ndo pale sasa Isaya iko anatoa unabii. Ukishasoma na kitabu cha Yuda 1 ukianzia ku 12 uko nashuka juu ya unabii wa nani? Wa Enoki. Enoki alikuwa septième patriarche kutokea Ibrahim kule mwanzo, zamani sana, nyuma kabisa ya Ibrahim kule, akatoa unabii juu ya Yesu. Sasa angalia hiyo distance. Sasa Yesaya naye unabii alikuja kutoa hapo kwa Isaya 7, anakuja kuonesha sasa juu ya mtu ambaye atakayefanya nini, atakayezaliwa. Wote walifanya dhambi. Ndio pale Biblia inasema mbinguni pakawa kimya, duniani pakawa kimya, nani ambaye atakayekomboa nini ulimwengu? Pakakosekana, kwa kuwa hakuna hata mmoja. Sasa ilimbidi Yesu afe nini? Mungu peke yake avae mwili, hawe nani? Awe mwanadamu, kwa kuwa hakuna mwanadamu ambaye anaweza akafanya nini? Hakamkomboa mwanadamu. Ndio maana Yesu alifanya nini? Alivaa mwili akaja kufanya nini? Kukomboa ulimwengu. Ndio maana ukishasoma Yohana 1, Biblia inakwambia 1:1, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwapo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Aseme huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Huyo neno si mwingine, ni huyo huyo Yesu anasema. Naye neno akafanya nini? Hakavaa mwili, hakaja kwetu.
Kwa mujibu wa Gadi na mujibu wa Biblia.
Samahani kidogo, sijasema kuungambo ya Muhammad. Unaweza ukaendelea.
Ani wataka ni nani hapo hapo ili tueleweshane hapo.
Hamna shida. Ndiyo.
Yesu ni Mungu amevaa mwili wa mwanadamu ili aje kuikomboa dunia yake. Alikosa mtu ambaye anaweza kumwamini, kumpa hiyo kazi.
Hapana kumwamini.
Basi kumpa hiyo kazi.
Yaani palikosekana kutokana na condition. Par exemple useme mwenye ataenda ile fasi anabidi kuwa mtu anavaa koti. Unakosa watu wote mwenye atavaa koti.
Ni kweli.
Wewe ndio uko na koti, utafanya nini?
Yaani alikosa mtu ambaye anastahili kwenda kuiokoa dunia, akaamua kufanya ni kuvaa mwili wa mwanadamu.
Ndiyo kabisa. Ndiyo.
Na unazungumziaje hapo?
Unajua bwana Mwanagadi, watazamaji wanatutazama na ndio maana naona mimi bado nasisitiza sana kuhusikana na watazamaji, kwa sababu faida kubwa ambayo tunaifanya, hizi video zitaishi, zitakaa milele hapa. Sasa lakini zije zikae milele, lakini zituachie athari, yani watu watutazama wapate faida.
Ndiyo.
Maneno yako umezungumza, mimi nimepata mambo matatu kiundani zaidi. Yesu ndiye Mungu kwa mafundisho yako kwamba imeonekana duniani kuna dhambi nyingi sana. Kwa unadhani kwa power ya Mungu Alikuwa anashindwa tu kusema tu mweye kufeni, mweye okoeni, mpaka Mungu aje kupigana na mtu, kwa sababu apigwe. Yesu amekuja amepigwa, yani Mungu mpaka aje ateseke kwa mantiki hiyo.
Mhm.
Na kama Yesu ndiyo Mungu alikuja kukomboa, tafsiri yake ingeonekana hakuna dhambi tena duniani. Hivi ina maana watu wenye wako mkaraoke pale Bwiza wanazini, akisema tu anamwamini Yesu, zile dhambi zote za kuzini zinakufa. Hivi mtu mwenye yuko mle anaua, amechukua mali ya mtu mzee, akachukua mali ya mtu akaizulumu, wamemtia mbimba mle ndani kweli.
Mm. Mhm. Ndio.
Yani mimi nende nikaibe, alafu Yesu, yani mimi nimesamehewa dhambi kabla sijazaliwa.
Mm. Mm.
Kumbe Biblia yenyewe inayo majibu ya kutosha sana.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura 18 aya yake 20, andiko liko wazi sana.
Mm.
Biblia inazungumza tena, Ezekieli ni habari za zamani, Yesu hapa hajapatikana.
Ndio. Ndio kabisa.
Biblia inasema kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake, wala mwana hata uchukua mzigo wa mwanaye. Soma hilo andiko, Ezekieli 18 aya yake 20.
Ndio.
Wala mwana hata uchukua mzigo.
Mm.
Haiwezekani Yesu ni mtoto akayachukue madhambi ya watu wa Adamu, Yesu akayachukue madhambi ya watu wa Noa.
Mhm.
Biblia inasema kila mtu atauchukua mzigo wake. Sasa mimi sijui wa Kristo katika haya maandiko hawayaoni. Tuje kwa Yesu mwenyewe. Amezungumza kwamba Yesu alikuja kutukomboa.
Ndio.
Soma kitabu cha Yohana sura ya 8 aya yake 21. Yesu alipomaliza mission yake, mission, amesepa.
Mm.
Kwa sababu kila mtume, sisi tunasema Yesu alikuwa ni mtume kwa wana wa Israeli. Mika 5:2 Biblia inaanza kumtabiri, e Bethlehem, kutokea kwako patatokea mtawala atakayekuja kuwatawala watu wangu Israeli. Hiyo ni Biblia. Na Yesu alivyofika, Mathayo 2:5 ilikathibitishwa kwamba mtawala amefika. Matendo ya Mitume sura 5 aya yake 30, Mungu anasema katika hilo andiko, anamwambia Yesu, nimekuchagua katika mkono wako wa kuume, sawa, awe mkuu na mwokozi. Yesu awe mkuu na mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Mm.
Kwa hiyo Yesu kazi yake kubwa si kuja kukomboa, ni kwa mission fulani aliyokuja nayo. Na Yesu alivyomaliza sasa nafasi yake, hapa ndo nimalizie.
Mm.
Yesu amemaliza kazi yake. Yohana 8 aya yake 21. Yesu anasema tena, nitamwomba hata ipitie ile andiko. Yesu anasema, basi Yesu akawaambia tena, naondoka. Hapa Yesu anaenda, nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Sasa Yesu tena anaenda, anatuambia tutakufa kwenye dhambi zetu. Dhambi gani? Na wewe tayari ushatufia. Unasikia hilo andiko?
Mm.
Yesu yo 8:21 anasema hivi.
Ndio.
Akasema hapa sijui Yohana 1:1. Haya ni maandiko ambayo ukituliza tu akili, andiko liko wazi sana. Kitabu cha Yohana 1:1. Sawa. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Hata Biblia yenyewe ya Kiswahili, Biblia ya Kirundi ndio imezungumza neno ni Yesu. Kuko ijambo hii ndio umuntu ni Yesu Kristo. Lakini Biblia ya Kiswahili kwenye kamusi juu, watu wengi wanaelewa kwamba ili andiko limemhusu Yesu. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Sawa.
Mm.
Na hiyo neno alikuwa kwa, si tulisoma kwa ni mambo haya. Hapo mwanzo kulikuweko neno, neno ili hapa. Sawa. Na hilo neno lilikuwa kwa. Safi vitu hivyo. Kuna neno, kuna Mungu. Hapo mwanzo kulikuwepo hii studio Isanamu Media. Na hii Isanamu Media ilikuwa kwa Asiatike. Bimaana kuna Asiatike na kuna Isanamu Media. Kwa hapo mwanzo kulikuwa neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu. Kwa ni vitu hivi. Na hapo neno alikuwa ni Mungu. Vikageuka. Na ukishuka mpaka hapo, andiko liko wazi sana. Kwa sababu kama Yesu angelikuwa ni Mungu, Bwana Gadi, kama Yesu angelikuwa ni Mungu, zaidi yake pangelikuwa kuna Mungu mwingine.
Mm.
Yeye ndio kingi kizigenza. Mungu ameteremka duniani, amekaa katika tumbo la Mariamu kwa imani yako miezi 9.
Mm.
Dunia ilikuwa inaongozwa na nani?
Unaongea jambo la maana sana. Naweza nikajibia?
Bado muda wa maswali.
Ndio.
Muda wa maswali mniruhusu.
Asante.
Okay, so hapa neno ambalo ndugu yetu alizungumzia, mimi nilikuwa nachukua ile neno main points, yani neno ngumu.
Ndio. Mm.
Alizungumzia kwamba wakati Yesu alipomaliza mission yake, aliwaambia wandugu, yani aliambia waliobaki, walio watu ambao walikuwa hapo, Ninaondoka, mtabaki mna nani?
Mhm.
Mnakufa katika dhambi zenu.
Mtakufa kwa dhambi zenu.
Ndio kabisa.
Sasa Gadi, wewe upande wako maneno aliongea ni mengi, andiko alitoa ni mengi. Upande wako au upande wa dini ya Kikristo unaweza kujibu, unaweza kuzungumzia nini kuhusu hili swala?
Namfurahia sana kwa kuwa ni mtu ambaye huwa anapekua maandiko na haangalii tu kwenye Biblia, haangalii tu kwenye Korani, anaangalia tu kwenye Biblia. Huwa anapenda watu kama nao kujadiliana naye juu kupitia yeye naweza jua mambo mengi ndani ya Korani.
Sawa, asante.
Ndio chenamfurahia. Alisema jambo la maana, akasema seme Yesu alikuja juu ya taifa la wana wa Israeli. Ila ukishasoma Mathayo 28:16, 28 tusome 19, Biblia inasema basi enendeni, huyu ni Yesu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa manini? Mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Huyo ni nani anaongea?
Huyo ni Yesu.
Ila ana kosa kwa maneno aliongea, iko na sheria 100%. Ni kweli. Yesu, Wakristo wengi wanapenda bisha juu hicho kitu, ila iko mkweli na ni kweli. Yesu hakuja juu ya mataifa yote. Yesu alikuja juu ya taifa la wana wa Israeli. Ila sasa yeye mwenyewe tena akasema nilikuja kwa wangu. Wangu wakufanya nini? Hawakunipokea, ila nikabageukia nini? Mataifa yote. Is the reason why hapa mwisho wa mission aishafufuka. Anakuambia enendeni ulimwenguni. Asemi tena
Israeli
Israel. Ndio maana unasikia pako Apotre Paul. Yeye alitumwa juu ya mataifa yote. Tandiske Petro yeye akatumwa sasa juu ya taifa la wana wa Israeli. Ukuna nisikia? Aliongea neno la maana. Wakristo wengi huwa wanapenda kubisha, ila wanabisha hawajui kama exactly ndo mission yenye Yesu alikuja emo, ndo mission yenye Yesu alikuja emo, ila hiyo mission ikabadilishwa nyuma. Juu alikuja kwa wake, wake hawakufa nini?
hawakumpokea
Hawakumpokea. Na wakati wake hawakumpokea akabadilikia nini? Mataifa yote.
mengine.
Akaongea kuhusu watu wenye wako mbwate, na neno yenye Yesu alitoka duniani anasema ngo mtakufa kwa dhambi zenu. Ni kweli, wakati hautamwamini utafanya nini? Utakufa mzambi zako. Ni kweli. Ni neno aliongea, ni jambo la maana tena ni kweli. Ndio maana nisema namfurahia juu anasoma maandiko. Mimi zania ndakutana na mtu ambaye hajui Biblia. Mungu asifiwe sana.
Amena.
Ni kweli alitoka anasema mtakufa mzambi zenu. Sasa kama umwamini utafanya nini? Ndio maana mimi huwa napenda hata injili ya barabara, kuhubiri watu barabarani juu ya nini? Wasikufi ndani ya zambi zao.
Nilimkatikizia, kuna wakati ulikuwa unataka kuzungumzia Muhammad, upande wa Muhammad.
Ah, ndio ndio ndio. Ndio kabisa.
Ukimaliza kuzungumzia upande wa Muhammad, nitawapa muda sa nyinyi wawili muulizane na mjibizane, lakini si kwa ile sanse ya kutaka kubishana, ni kwa ile lengo la kufanya la kuelimishana.
Ndio. Ndio kabisa. Ndio. So ukishasoma Qur'ani 49 mstari wa 9, Muhammad ukikuja kusoma vizuri pale, Muhammad iko anakuonesha sekomsi ye ajui mwisho wake. Na ukikia kuangalia mnjia, sijui mengi juu ya Muhammad. Juu zamani sikukuwa najua kama pako kitabu cha Qur'ani chenye cha kitabu cha Qur'ani ambacho kiko traduit mu Kiswahili, ndio maana sikukuwa nasoma. Ila kwa sasa ndakuwa nasoma juu nilikuja kuvumbua kwa pako chenye kiko traduit. Ukikuja sasa kusoma hiyo verse, na ninyi wa ndugu zangu Waislamu ambao mnaamini ya kuwa Muhammad ni mtume sahihi, ila nikikuja kuangalia kiutabia kinini historia zake gisi anazungumziwa, mimi naona kwa njia ya kusema huyu akuwe mtume kweli nampenda juu alikuwa mtu wa maarifa. Juu nikishasikia mahadisi zake alikuwa mtu wa maarifa, anaongea vizuri ukisikia kwa historia.
Ndio.
Lakini ukikia kusoma hapo Mkorani, sijui kama iko na kitabu cha Korani ndugu yangu.
Qurani nini?
Yeah, ukikuja kusoma hapo Karanef verse ya nef, na ukikuja kusoma mu Matthieu 28, au unaweza soma mna shida.
Umejipanga.
Ukikuja kusoma Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anakuonesha kuwa yeye ni njia, kweli na uzima. Tandis que Muhammad c'est comme si yeye anaonesha kuwa sio njia. Sasa huwa anakuwa na swali. Sasa kama yeye ajui kwenye anaenda, wenye wako nyuma
Wanaenda wapi?
wanaenda wapi?
Hilo swali uliweke utalimuuliza baadaye.
Hamna shida.